Wananchi zaidi ya 7,000 wa eneo la Bondo, kata ya Kwa Mgoma, wilayani Handeni mkoani Tanga, wamemwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusaidia kutatua mgogoro wa mpaka wa muda mrefu kwenye eneo hilo, jambo ambalo limewapelekea kushindwa kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo kwenye maeneo yao. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye eneo hilo kwa ajili ya kusikiliza kero hiyo, wakiwa na viongozi wa chama na serikali, wamesema wao kama wananchi wapo kwenye eneo hilo kwa zaidi ya miaka 40 na wameshajenga miundombinu mbalimbali, ila kwa sasa wanatakiwa kuondoka, ikielekezwa kwamba eneo hilo ni eneo la hifadhi ya serikali. Diwani wa kata ya Magoma Musa Mkumbati amepiga magoti na kumlilia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuwasaidia wananchi hao, kwani hawana sehemu nyingine ya kwenda. Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa amesema kuwa serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mbalimbali katika eneo hilo kama ujenzi wa shule na huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi hao, na hivyo anashangazwa kusikia eneo la Bondo kuwa ni eneo la hifadhi.
Kilio chetu wana Bondo tunaielekeza pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia pamoja kwa njia yako mbunge pamoja na diwani, tufikishie kilio chetu hiki kwamba tumekaa hapa muda wa miaka ambayo sio kidogo sana hapa, lakini leo tunaambiwa kwamba tumetangaziwa siku isiyopungua miezi mitatu, na ndani ya miezi hiyo mitatu tuwe tumeondoka tayari, tumeshatangaziwa hivyo.
Sisi akina mama tunalia sana, pamoja na vijana na wazee. Angalia umati huu wote, vijana unaowaona Mheshimiwa Mbunge wamezaliwa hapa Bondo. Leo tunaambiwa kwamba waweze kuondoka. Tunaenda wapi Mheshimiwa Mbunge? Akina mama, watoto wote hawa tunawapeleka wapi? Tunakwenda kuweka makazi wapi Mheshimiwa Mbunge?
Kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Rais, napiga goti hili na kuomba nisaidie, sina pa kupeleka umati huu unaouona mbele yangu, lakini hawa ni wapiga kura ambao kesho na kesho kutwa watageuka majangili, watageuka machokolaa. Mheshimiwa Rais, wamekaa zaidi ya miaka 20 kwenye eneo hili, lakini wako waliozaliwa, yako makaburi ya babu zetu wamezikwa kwenye maeneo haya, iko mifupa yao tutaipeleka wapi? Mheshimiwa Rais, ombi langu kwako, naamini wewe ni mama msikivu, umetupa fedha nyingi sana Bondo kujenga shule, watoto wanyonge hawa wasome. Umejenga barabara, gunia la mahindi lilikuwa likiuzwa 18,000, kupitia barabara ulioichonga gunia la mahindi limefika 120,000 kwenye eneo hili. Hakika Mheshimiwa Rais umewakomboa, lakini wachache wenzetu wasiokuwa waadilifu, mgogoro huu ikatumike busara na hekima kuwasaidia wananchi hawa ambao ni wanyonge, ni maskini, na ni hakika hawakuingia wenyewe peke yao, wako watu nyuma ambao waliwaweka kwenye maeneo haya.
Tumejenga shule, tumejenga barabara, yote yamefanywa na serikali ya CCM, na aliyetoa fedha ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Barabara hii haikujengwa kwa ajili ya kuhudumia hifadhi. Barabara hii imejengwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Bondo. Mheshimiwa Rais ametupa fedha tukajenga shule. Shule ile sio kwa ajili ya wahifadhi wanaofanya kazi humu kwenye hifadhi inayosemwa. Shule ile ni kwa ajili ya watoto wa Bondo na inaitwa Bondo Primary School. Mheshimiwa Rais ametupa milioni 18 kujenga josho. Josho lile sio la kuogesha wanyama wanaoishi porini. Lile ni josho kwa ajili ya mifugo ya wananchi wa Bondo.
Niwatahadharishe, mkutano kama huu tuliofanya leo hapa unawezekana tu kufanyika nje ya hifadhi. Usije ukarogwa siku moja ndani ya hifadhi mkafanya ili mkutano kama hili. Tumeweza kufanya kwa sababu hapa sio hifadhi.